Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Awali ya yote nirejee kauli mbiu ya wazee wa Chadema. Sisi wazee wa Chadema tuna kauli mbiu inayosema kwamba wazee ni hazina ya hekima na busara, na kwa sababu hiyo ni wajibu wa kutumia hekima na busara ambazo Mungu ametujalia kwa kipawa au baraka ya umri ambao ametupa kuishi, ili tuweze kutoa ushauri, kuonya, kukemea inapobidi tunapoona taifa letu linaelekea kutumbukia kwenye shimo. Lengo la mkutano huu na nyie waandishi wa habari ni kulaani kitendo kilichofanyika Jumapili ya tarehe 15 Agosti mwaka 2021 huko Mwanza, ambapo jeshi la polisi liliwakamata wanachama na viongozi wapatao 20 walipokuwa kwenye maeneo ya kanisa kwenye parokia ya Roman Catholic Kawekamo huko Mwanza. Na jambo hili limetokea zikiwa ni siku chache tukio hili likiwa limetokea tena huko Mbeya. Alikuwa anatokea wapi? Kwa hiyo anaweza akawa amevaa mavazi ya timu ya mpira kwa sababu ametokea kwenye mpira, au baada ya hapo ataelekea kwenye mpira. Anaweza akawa amevaa sare ya ofisi kwa sababu ametokea ofisi, au baada ya misa atakwenda au ibada atakwenda ofisini. Au vivyo hivyo anaweza kuwa amevaa sare ya chama cha siasa. Kwa hiyo akasema ilikuwa si halali watu hao kukamatwa. Ni bahati mbaya sana haya maneno ya kiongozi mkuu, katibu wa TEC, yaliweza kugonga sikio ambalo lilikuwa limeziba, na sasa tunashuhudia matukio haya yakijirudia. Kwa hiyo vitendo hivi vya uonevu, dhuluma, vitisho na ubaguzi si tu kwamba vinakiuka haki za watu zilizoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 na 13, lakini vinaibua chuki ya watu kuichukia serikali yao na vinaweza kusababisha uhasama baina ya waumini wa dini na hivyo kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Ni kwa sababu hii baraza la wazee tumeona ni vema tuweze kutoka tukemee vitendo hivi, lakini pamoja na kukemea bado tuweze kutoa ushauri twendeje ili taifa letu lisiweze kutumbukia katika matatizo kama ambayo yamekumba nchi nyingine. Ndugu waandishi wa habari, nielezee tu kisa kilikuwaje huko Mwanza tarehe 15 Agosti maalum ya matoleo. Ni matoleo, ina maana watu wanakwenda na vitu vyao mbalimbali vya kushikika ili waweze kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekuwa amewatendea. Wakati wa waumini au viongozi wa chama wakiwa kwenye maeneo ya kanisa wanakaribia kuingia, watu watano walikamatwa na polisi. Walikamatwa wakanyimwa haki yao ya kuweza kuabudu siku hiyo na kuweza kutoa matoleo yao. Na watu wengine 17 walikamatwa baada kwenye maeneo ya kanisa Baada ya ibada kumalizika. Ndugu waandishi wa habari, jambo la kusikitisha sana ni baada ya viongozi wetu kwenda polisi kutaka kujua au kupata ufafanuzi kwa nini wenzao wamekamatwa. Maelezo walioyapata kutoka kwa OCD wa Kirumba alisema kwamba wamepigiwa simu na uongozi wa kanisa hilo la Kawekamo kwamba kuna fujo, kuna watu wamefanya fujo pale kanisani. Baada ya kupata hayo maelezo ya OCD Kirumba, viongozi wetu walikwenda kanisani wakaongea na uongozi wa kanisa, na bahati nzuri wakafanikiwa kumpata baba askofu wa jimbo hilo la Mwanza wa kanisa la Roman Catholic. Alisikitika kupata hizi taarifa na alifanya juhudi ya kuweza kumtuma katibu wake ambaye pia ni padri. Aliambatana na viongozi wakaelekea kwenye kituo cha polisi, akakutana na OCD na alitoa maelezo kwamba uongozi wa kanisa haujapiga simu yoyote polisi na wala hakuna fujo zimefanyika kwenye misa husika. La kusikitisha, OCD alibadilisha kauli kwamba taarifa wamezipata kutoka kwa watu wengine, na huo ukawa ni mwisho wa mazungumzo. Kwa hiyo mwakilishi au katibu wa askofu alirudi na kutoa hizo taarifa na watu wetu kuendelea kukaa ndani. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaotusikia, rai yetu ni kwamba kitendo hiki cha jeshi la polisi kuingia kwenye maeneo ya kanisa na kuwakamata waumini waliokuwa wanakwenda kuhudhuria ibada ni kitendo kibaya, ni kitendo kinachofaa kulaaniwa na kila Mtanzania na kinapaswa kuchukuliwa hatua kali na kukomesha tabia hii mbaya ambayo inaweza kupelekea taifa kugawanyika kama hatua kali hazitachukuliwa mapema iwezekanavyo. Sisi Baraza la Wazee Chadema tunasema kwamba askari hawa wanapaswa kuchukuliwa hatua kali na Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, ili aweze kuzima hii tabia ambayo inapelekea kuota mizizi katika taifa letu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka wazi kabisa katika ibara ya 19 kwamba Watanzania au watu wanao uhuru wa kuabudu na hakuna sheria yoyote inayokataza waumini kuvaa mavazi ya chama chochote cha siasa ili ndio waweze kuabudu. Na jambo hili kama ambavyo nimetangulia kusema lilishatolewa ufafanuzi na baadhi ya viongozi wa dini. Hivyo sisi wazee wa Chadema tunalaani ukandamizaji huu wa uhuru wa haki za Watanzania inayoendelea kukua nchini, na tunaitaka serikali iwaachie huru mara moja wote waliokamatwa huko Mwanza pasipo kuwa na masharti yoyote. Pia tunawaomba Watanzania wote kuendelea kuliombea taifa letu ili Mungu aweze kutupa ujasiri wa kukataa vitendo hivi vya ukandamizaji, uonevu, ubaguzi na dhuluma. Nigusie swala la katiba mpya, ni jinsi gani linahusiana na matukio haya ambayo yanaendelea. Katiba mpya ni madai ya Watanzania ambao walitoa maoni yao kwa miaka miwili wakionyesha wanataka katiba ya aina gani, kwani hii iliyopo imepitwa na wakati na imekuwa na mapengo mengi, hili halina ubishi, na ndio maana tunaona polisi wanaweza kukamata watu wakiwa kwenye maeneo ya nyumba za ibada, na huko mbele si ajabu watawakamata wakiwa ndani ya nyumba za ibada. Sisi tunaamini tukipata katiba mpya itaondoa haya matabaka katika nchi baina ya watawala na vyama vya upinzani. Hivyo tunachukua nafasi hii kuwaelekeza wazee wa baraza la wazee Chadema nchini kote, sisi tuongoze njia ili kuhakikisha kuwa tunaipata katiba mpya kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Tusikubali kurudishwa nyuma kwa faida ya kikundi cha watu wachache ambao wanang'ang'ania na katiba iliyopo kwa sababu tu inawasaidia kuingia madarakani kwa kutokufuata misingi ya kidemokrasia. Tunaendelea kusisitiza kuwa mwenyekiti wetu Mbowe si gaidi, na hivyo tunamtaka Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake waachane na haya mashtaka, kwani yanazidi kuligawa taifa na kulibomoa taifa. Ndani ya Chadema sisi wazee tunaamini mustakabali wa taifa hili hautapatikana kwa mashindano, na tungependa kumkumbusha Mheshimiwa Rais barua ambayo alikwisha kuandikiwa na chama, na sisi wazee tulifarijika alipokuwa ameijibu hiyo barua ya kukutana na wazee kwa ajili ya mazungumzo ili kuweza kuleta mtengamano wa kitaifa. Lakini ni bahati mbaya sana haya yaliyotokea yametokea, lakini wazee tunaamini busara, hekima bado inaweza kufanyika ili kuweza kukaa na kuleta mustakabali wa taifa hili. Pia tunachukua nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini kwamba wasikae kimya, pamoja na maombi ambayo tunaamini kwamba wanaendelea kuliombea taifa, lakini tunasema wasikae kimya wanapoona matendo ya uonevu yanafanyika, bali watoke na kukemea matendo haya maovu katika taifa letu, kwa sababu yanaweza kutupeleka mahali pabaya. Na mwisho kabisa, tunapenda kutoa wito kwa wanachama wote wa Chadema na Watanzania wapenda haki kwa ajili ya kuendelea kuliombea taifa. Maandiko matakatifu yanasema mambo mengine hayawezekani kwa kufunga na kuomba. Tunaamini pamoja na mambo mengine, majibu ya taifa hili yanaweza kutoka kwa Mungu kuliko sisi wanadamu ambao tunazidi kushindana. Hivyo tunaomba Watanzania wote wapenda haki na wanachama wote kuendelea na maombi popote kwa taratibu ambazo watajiwekea, waliombee taifa na waendelee kumwombea mwenyekiti Wa chama Freeman Mbowe ili aweze kuwa huru. Tunaomba kuwasilisha. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.